Mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka record label ya WCB Wasafi, CEO wa record label ya WCB Wasafi, CEO wa Wasafi TV, CEO wa Wasafi Media, amemuunga mkono mchezaji wa klabu ya PSG Achraf Hakimi ambaye amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya asilimia zote anazomiliki pesa zake kumilikiwa na mama yake mzazi, ikionyesha kwamba Hakimi ambaye ni tajiri wa kiasi cha shilingi bilioni 45, pesa zake zote zinamilikiwa na mama yake mzazi Bi Fatuma. Hii yote imekuja baada tu ya kuachana na aliyekuwa mke wake, mama mtoto wake mmoja, na kwenda mahakamani kudai nusu ya mali waweze kugawana, na kukuta kule mahakamani wakamjuza kwamba mali zake ambazo anamiliki mama yake mzazi Bi Fatuma ndizo hizo ambazo ni mali za mmeo, kwani kwa lugha rahisi ni kwamba mmeo hana kitu chochote cha thamani ambacho kinamilikiwa kwa jina lake, bali kama unavyoona pesa zake ambazo anapokea kwa asilimia 100, asilimia 80 hupeleka kwenye akaunti ya mama yake na ubaki na asilimia 20, ambayo hiyo pia huenda asilimia 20 au 15 ndiyo makato au mapato kwa nchi husika, kwani yeye ni raia wa kigeni ambaye anachezea katika klabu ya PSG. Diamond Platnumz amesema kwamba asilimia kubwa wanawake wanapenda sana mtelemko, wanapenda sana mtu mwenye pesa. Ukishakuwa na jina, hapo ndo utaweza kupata wanawake wengi sana. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz baada ya kuona Hakimu Achraf ameweza kutimiza au ameweza kuwini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni mwezi wa 4, baada tu ya mkewe aliyekuwa mke wake ambaye alizaa naye mtoto mmoja kwenda mahakamani kudai wagawane nusu ya mali ambazo apewe nusu ya mali ambazo anamiliki mchezaji huyu wa PSG. Diamond Platnumz amesema asilimia kubwa wanawake wanapenda ukishakuwa na jina, wanapenda ukishakuwa na mali, wanapenda ukishakuwa na kitu chochote, basi hapo utaweza kupata mwanamke. Hakuna mapenzi ya kweli. Mfano mzuri ni kwamba mimi binafsi napendwa na wanawake ambao wananipenda kwa hivi sasa. Je, uliwahi kujiuliza kipindi mimi naitwa Nasibu niliwahi kupendwa na mwanamke mwingine? Hapana. Wanawake wachache sana ambao mwisho wa siku nao baada ya kuona kwamba kuna wanaume wenye pesa walikimbilia wanaume wenye pesa na kuniacha mimi ambaye sikuwa na kitu chochote. Lakini kwa sasa mimi hapa mwanamuziki Diamond Platnumz, CEO wa WCB, CEO wa Wasafi Media, CEO wa Wasafi TV, naweza kumpata mwanamke yoyote kwa gharama yoyote ile, haijalishi iwe Tanzania, Afrika Mashariki, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hii yote nimeweza kufanya baada tu ya kuwa na mwanamke kila aina ndani ya Afrika Mashariki. Uganda nimepata mwanamke, Kenya nimepata mwanamke, na pia si mwanamke tu bali nimeweza kuwa na watoto wako. Lakini pia na Tanzania nimekuwa na mtoto, na pia kwa nchi yoyote naweza kupata mwanamke yoyote kwa ajili tu ya kuona kwamba hawa wanapenda mtu akiwa maarufu, wanapenda mtu akiwa na pesa, wanapenda mtu akiwa na mali, ili wao waweze kujikimu. Hawaangalii kwamba umetoka wapi. Ukiwa huna chochote huwezi kumpata mwanamke, huwezi kumpata mwanamke ambaye atakupenda kwa dhati. Lakini pia ni wanawake wachache sana ambao wanapenda jinsi wewe ulivyo. Niwaambie tu wanawake hawa wapo na wanakupenda wewe kama ulivyo, na hii yote imetokana na hii sababu ambayo mimi naweza kuwaeleza hivi sasa kwamba mimi mali zangu zote, kuna mali baadhi nimemwandika jina la mamangu, Mama Bi Sandra, kwa sababu ndiye mama ambaye nampenda na ndiye mama ambaye amenilea, lakini pia ni mama ambaye ndiye nayejivunia na nikimuona ndiyo furaha yangu.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ameendelea kutoa ya moyoni baada tu ya hiki ambacho kimeweza kutokea na kuwa na positive kwa upande wa mchezaji wa klabu ya PSG baada ya mkewe kwenda mahakamani kudai nusu ya mali ambazo anamiliki mmewe agawiwe ili tuendelee kuishi maisha yake. Na hii yote haijatokea tu kwa Tanzania au haijatokea tu kwa Achraf, bali imetokea kwa watu wengi sana. Baada ya kuachana na mkeo, mali zote mnazomiliki inaaminika kwamba ni akienda sheria inamruhusu mgawane. Hata kama uwe na nyumba, mkiamua kuuza mnaweza mkauza mkagawana pesa nusu kwa nusu, haijalishi umetafuta wewe au aliyekuta, as long as mmekaa kuanzia zaidi ya miezi 6. Sheria Tanzania inasema ukikaa na mwanamke ndani ya miezi 6 basi huyo ni mke halali. Akienda mahakamani akadai fidia anapata nusu ya kile ambacho mmemiliki. Sheria hiyo ipo na si Tanzania tu bali nchi zote ambazo zinamlinda mwanamke, zinalinda haki ya binadamu. Ukiambiwa Watanzania wameweza kuguswa sana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa mchezaji wa klabu ya PSG Achraf Hakimi, kimewagusa sana asilimia kubwa wanaume. Wanaume wamesema umetufundisha jambo ndugu yangu, unastahili kuwa mwenyekiti wa wanaume, unastahili kuwa mwenyekiti kabisa, kwa sababu hili tulikuwa tulijui. Mwanamke baada ya kwenda mahakamani na kukuta kwamba mali ambazo unamiliki si zako, hana chochote cha kuweza kupata. Lakini Hakimu Achraf tumia tu wanaume kumpoza huyo mwanamke. Na kitu kikubwa ni kwamba huenda Achraf aliangalia mbali, aliweza kupata kesi ya ubakaji huko PSG baada tu ya kupata upwelo kama watu wengi wanavyosema. Na baada ya hapo unaambiwa mkewe aliyekuwa mkewe alimkana kata kata kwamba siwezi kukaa upande wa ubakaji, na hiki huenda ikawa ni chanzo cha furaha ya Hakimu Achraf kuona kwamba kile ambacho aliambiwa na mamake kwamba mali zangu zote miliki, andika jina langu au utakuwa unaingiza kwenye akaunti yangu, na hiki huenda kikawa kimemfurahisha kidogo, kwa sababu aliona mwanamke huyu ambaye alikuwa naye asingeweza kumsaidia wakati wa matatizo. Na asilimia kubwa wanawake wanakuwa wakikwepa sana matatizo, hawakai na wanaume zao pindi pale ambapo wanaume wanapata matatizo, hawakai bega kwa bega, na hiki ndicho chanzo cha yeye huenda alifurahi sana kusikia kwamba asilimia kubwa mali zote ambazo anamiliki Achraf ni mali za mama yake. Kwenda mahakamani mkewe kudai fidia imemfanya akaonekana kwamba ni mwanaume wa aina yake. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Achraf alichokifanya amefanya si haki, kwani akumbuke kwamba huyo mama yake aliwahi kuwa ni mme wa baba yake na huyo mama yake aliwahi kuwa ni mme wa mwanaume fulani. Je, tufanye vipi? Tufanye hivyo ambavyo yeye anafanya kwa kila mwanamke au kila mama aweze kumiliki akaunti za mtoto wake? Tutafika wapi? Kwa nini imekuwa hivi? Lakini pia anastahili kubadilika, kwani akumbuke kwamba huyo ni mama yake. Siku yoyote akipata matatizo, ndugu zake ambao ni kaka zao na dada zao wanaweza kugawana mali ambazo yeye amezichuma, na yeye ndio chanzo cha mali zote. Je, atawakana? Atawaambia hizi ndio mali, wakati sheria inatambua kwamba mali zote ambazo anamiliki Bi Fatuma ni mali zake. Haijalishi ulimpa, hata kama ulimpa basi jina linasoma jina gani, as long as jina lililopo kwenye akaunti ni jina la mama yake mzazi. Ndugu wanastahili kupata chochote na watoto wake wanastahili kupata chochote kutoka kwa bibi. Watagawana sawa kwa sawa, kama wapo watano watagawana asilimia 20 kwa 20 ili waweze kupata mali hizo. Imekaaje mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Ni kukupe tu uwanja wako wa comment. Comment chochote ambacho umekisikia kuhusiana na hiki. Je, unaruhusu kitu chochote ambacho unakimiliki uandike kwa jina la mama yako mzazi Au uandike kwa jina la baba yako, unaweza kashuka na komenti za kwetu. Watu wengi wamekosoa sana, lakini pia asilimia kubwa wanawake wanasema huyu ndo amesababisha sisi tukaonekana kwamba tunapenda sana kitonga, tunapenda sana wanaume wenye pesa. Hakika sisi ni wanawake tu, na sisi tumetoka ubavu wa mwanaume. Tutaishi pale ambapo mwanaume anaishi, tutakula kile kitu ambacho mwanaume anastahili kutupa. Na hivi ndio maana ambavyo mwanamke yote anatakiwa kutunza na mwanaume, na hiki si kwa upande wake tu, bali ni kwa wanawake wote. Bwana, nikukumbushe tu subscribe.